Tunaenda kutoa mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 435 kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa kiasi kikubwa hiki cha fedha kwa halmashauri ya mji wa Bunda. Lakini tunamshukuru pamoja na kiasi kikubwa cha fedha, tunamshukuru zaidi kwa sababu mikopo yenyewe haina riba. Si ndivyo jamani? Ukikopa 10,000 unarudisha 10,000. Ukikopeshwa 200,000 unarudishwa 200,000. Huu ni wema na roho nzuri alionayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nichukue fursa hii pamoja na kumshukuru Mheshimiwa Rais, kuwaomba sana wana vikundi wote, vijana, wanawake na wale wenye ulemavu, tukaitumie mikopo hii kwa malengo yaliyokusudiwa. Kama ulipanga kuanzisha biashara ya kupasua kokoto, fanya hivyo. Kama ulipanga kuanzisha duka, fanya hivyo. Kama ulipanga kuanzisha biashara ya nini, pengine ya kununua mbuzi, mifugo, kondoo au ng'ombe, fanya hivyo. Maana fedha ina mambo yake fulani. Kabla hujaipata mipango inakuwa nini? Mingi. Ikishaingia mfukoni tu tayari mawazo yanaanza anza kidogo. Wako ambao wanaendelea kwa maana ya kuimarisha biashara, si ndivyo eh? Lakini wako wengine ni wapya kwa maana huu ndio mtaji wa kwenda kuanzisha nini? Biashara. Kupitia fedha hii, ingekuwa kule mtaani tungesema tunaamini unaenda kufanyaje? Kutoka. Kwa hiyo kajitahidi sana kutumia fedha hii ufanyaje? Utoke. Sambamba na hilo linaendana na kurejesha. Kukopa ni jambo moja, kutumia kwa makusudi yaliyopangwa ni jambo lingine, lakini la tatu ni kurejesha mkopo uliofanyaje? Uliopewa, ili vikundi vingine viweze kupewa, lakini pia ili wewe mwenyewe pia wakati mwingine uwe na sifa ya kufanyaje? Ya kukopesheka. Tunaamini uchumi wa mtu mmoja mmoja ukiimarika, uchumi wa kaya utafanyaje? Utaimarika, uchumi wa mtaa utaimarika, uchumi wa kata utaimarika, uchumi wa wilaya utaimarika, mkoa na taifa letu kwa ujumla, kwa sababu uchumi unaanza na mtu mmoja mmoja, microeconomics. Kwa hiyo niombe sana hilo tukalifanyie kazi kwa uwezo mkubwa, na naamini kwa sura ambazo naziona hapa na wale ambao tulikutana nao wakati tunatembelea kabla kutoa mikopo hii, naamini mtaenda kufanya kazi hiyo, na niwasihi sana msijiangushe, msimwangushe mkurugenzi, msimwangushe mkuu wa wilaya, lakini msimwangushe Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.